Asante. Mimi Yesu Lawyer, kijana wa Siaya County, Ugunja constituency, Sigomere Ward. Na mimi wacha niongee kidogo. Wacha niongee kidogo wa Kenya. O, niliona watu wanajiuliza hapa ati stima ilipotea jana. Bwana, kuna vitu zingine stahili useme. Wandayi alisoma stima wapi? Wandayi alienda kuguza stima kuangalia, akaguza waya moja, stima ikaenda Kenya yote. Wandayi hajasoma mambo ya stima. Mr. Speaker, hata saa hii Wandayi ako na swali ya kuuliza. Biashara ya watu imeharibika saa hii nikiongea hapa. Na Opiyo Wandayi, wewe saa hii adundo yake inaguekeo tu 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 tu, kwa sababu Ruto anaenda kutoa press, anaweza enda nyumbani ama kae. Wacha niingie kwa hii mada ya pili. Mtu anasema ya kwamba ati William Ruto amefanya nini? We kichwa yako ni mbaya. Saa hii Ruto amefinywa kufinywa, na mimi naambia Ruto, Ruto, hii kabila yote imekataa. Chukua deputy Oscar Sudi, chukua kabila yako, chukua Oscar Sudi, chukua Oscar Sudi. Hakuna mwenye atakubali akufuate kama deputy president, hakuna mwenye atakubali. Wewe gun nini bada wewe
Order, order. Order, order. Order. Member, uko na swali?
atoe wapi swali? Atoe, hawezi ongea, hawezi ongea. Asante Mr. Speaker, Mr. Speaker, hata saa hii ule soprano anarudi nyumbani, anaenda kwa Gachagua, na watu wengine walikuwa wanasema hapa ati Gachagua hana kura. Saa hii wabunge karibu wa mlima mpaka urudi nyumbani, la sivyo unaenda nyumbani. Na Kalonzo, kuna bloggers wa hii serikali ati walikuwa wanasema ati Kalonzo alikutana na Ruto. Ile ni wakati wa Raila Amolo Odinga. Kalonzo leo ameenda kwa media akasema akipatikana na Ruto mumuue. Hawezi. Sasa William Ruto, wewe chukua Oscar Sudi ama ule mwenye aliiba pesa ya watoto pale, ule senator wa Eldoret Mandago, na kama si hivyo jiuzulu, enda ukuwe governor wa Uasin Gishu. Hiyo hiyo tu. Mr. Speaker, Mr. Speaker, saa hii Ruto amejua mlima imeenda. Saa hii ana target Uhuru Muigai Kenyatta ati akue aenda point sijui nini ya kuenda nje. Uhuru ukipatikana hapo tunakutoa siaka. Wacha Ruto abebe msalaba yake. Yeye alisema anaweza ongoza hizi. Saa hii anatembeanga na mbele hii tu. Hakuna mwenye anamtaka. Hakuna mwenye anamtaka. Mr. Speaker, wacha niende kwa hii mambo ya timu Linda Wananchi. Sisi tumeshachukua Kenya. Kenya tunaenda nayo. Hata saa hii Kenya tunaenda nayo. Ukienda Ukambani, Kalonzo lock. Enda huku hao Wakisii watatu ndio wanasema two term, Wakisii wote wako kwa one term. Luo Nyanza tulienda Homa Bay na party leader James Bob Aggrey Orengo. Watu wa Homa Bay wamesema hao wako kwa nyuma ya Wuon Ochieng, Oyugi Magwanga. Ule mama amepora huko Homa Bay mpaka sasa hata mende huwezi ona kwa ofisi. Sisi Kisumu one term. Haya, Western one term. Alafu Rift Valley pande nyingine ni one term, pande nyingine wenye watu walevi wako wengi ndio wanasema two term. Unaona? Sasa niliambia Ruto ati saa hii William Ruto anajua ati Wajaluo ni wajinga, ati utatutongoza na mambo ya kujenga kaburi ya Raila Amolo Odinga. Inatusaidia na nini? Itatusaidia na nini? Wewe jenga hiyo kaburi na sisi kura utapata. Ya mwisho, Mr. Speaker, sisi kama timu Linda Wananchi tunakaribisha kila mtu na chama tunaenda kulaunch hapa mbele KICC, tunaenda kulaunch hapa mbele, na ukiangalia mwenye anasema two term ako na macho ine dark, najui kitu yenye anaenda kukula leo jioni. Asanteni sana.